Mi mtu wa kazi, ukinipa kazi nafanya kazi, na hivi nina muda sijapiga kazi. Wewe umenipa kazi, nimepiga kazi.
Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu.
Kazi kazi.
Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu.
Draw ya Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Ndugu yangu Mkulungwa, Mkulungwa.
Nakusikia Kavumba. Nilishatambua ujio wako kabla hujafika.
Nashukuru sana ndugu yangu. Sasa kiukweli bwana, mimi nimekuja mara moja na haraka kidogo, nadhani sitokaa sana. Mimi na kisafari changu hapa nataka niende mara moja Sumbawanga. Kuna ndugu yangu mmoja huko tumewasiliana naye, natakiwa nikamuone, anaitwa Slabiki. Kwa naomba nafasi ndugu yangu niweze kuondoka. Ili niweze kwenda salama, nirudi salama. Unajua ile ni miji ya watu eh. Siwezi kwenda kichwa kichwa. Hata ndugu yangu ambaye ananipokea kule bwana Slabiki ameniambia bwana pita kwanza. Akasema ngoja nipite kwa ndugu yangu hapa.
Kavumba, mambo mengine unajiharibia mwenyewe. Mambo mengine unajifungia wewe mwenyewe. Tangu ulipotoka ni muda mrefu sana hujaja tena Kilingeni kuniona wala kuja kuwaona wakubwa. Unajiharibia wewe mwenyewe.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Unachokisema ni kweli kabisa. Na huenda ikawa ni sababu hata mambo yangu kuvurugika. Yaani sasa hivi huwezi amini, barabarani nakoswa na magari, nakoswa na ajali, hata abiria sasa hivi wamekuwa ni wagumu sana kwenye kazi yangu. Huwezi amini hata ule mfumo wangu wa mademu sasa hivi umekuwa ni wa shida. Naweza nikamtongoza mwanamke nikampa hata hela, lakini ikawa ni ngumu kuweza kumpata. Kwa huenda ikawa ni sababu na ni laana ya wakubwa. Sasa kwa sababu nimegundua na Mungu amenileta, nikasema hapana, wacha nifike niseme shida yangu. Nisaidie tu ndugu yangu niweze kuondoka haraka haraka usiku huu na safari haraka haraka ile alfajiri inikute niko Sumbawanga. Nisaidie ndugu yangu.
Sawa, leta mkono. Unajiharibia mwenyewe Kavumba. Unajiharibia mwenyewe. Sikukutengeneza hivi. Lakini pia naona kuna uadui hapa. Tena uadui mkubwa kweli kweli. Na laiti kama usingefika siku ya leo, huu uadui ungeweza kuondoka na nafsi yako.
Huh?
Na kilichokusaidia hapa mpaka uko hai mpaka leo ni kwa sababu ya ile kinga ambayo nilikuwekea awali. Na hata hiyo safari uliyokuwa umepanga kuondoka siku ya kesho ndio ilikuwa safari yako ya mwisho. Usingerudi huku.
Sasa Mkulungwa, ndio maana niko hapa. Hebu naomba unisaidie.
Nikiangalia namna walivyotengeneza uadui, uwezekano wa kukusaidia upo. Nina uwezo wa kukusaidia, lakini wewe umesema unataka kuondoka sasa hivi, lakini kwa kazi iliyopo hapa hauwezi kuondoka sasa hivi, kwa sababu itabidi niingie bandani kwangu kwa ajili ya kwenda kuchukua mnyama kwa ajili ya kafara ili kutengua uadui. Kwa hivyo itabidi ulale ili tuweze kushughulikia kwa sababu ya kutengua uadui.
Mkulungwa, hii safari yangu ni haraka, nitachelewa safari yangu. Hebu nifanyie haraka haraka tu niondoke.
Hilo utachagua wewe, uwahi usirudi au uchelewe upone.
Wife? Oh, come on. Nini? Usilie basi mama, niambie kuna nini?
Asubuhi nilienda kununua dawa nikatoa mimba. Mwenyewe najisikia vibaya. Unajua, sikuwahi kufikiria kutoa ujauzito mimi, sikuwahi. Naona kama nimekatisha maisha ya mtu asiyekuwa na hatia mwenzako.
Okay. Okay. Relax. Come on. I'm sorry. I'm sorry, wife. I understand namna ambavyo unajisikia. Hata mimi mwenyewe kuna muda roho yangu ilikuwa inaniuma sana, kwa sababu naona kabisa kuna namna tumezuia uhai wa kiumbe ambacho hatujui pengine angekuwa ni nani. So definitely hakikuwa kitendo kizuri. Lakini mama, we did this for us. Nimeepusha fitna ya huyu mtoto. Endapo angekuja, mimi najua kuna namna tu hata upendo na thamani kati yetu ingepungua. Kuna namna mapenzi yetu angekuwa na mushkili. Hata mimi nikikosa confidence kwa sababu ya mtoto, ningejua kabisa baba yake bado uko naye. So please, mke wangu, nisamehe kwa tukio hili, lakini amini pia tutapata mtoto wetu mwingine ambaye hatakuwa na fitna kati yetu, ila atakuwa baraka wa mapenzi na amani kwetu. I love you.
Nipe, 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 Nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Dunia, ino dunia,
Mama, vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15, nalipa kodi. Leo nimepitisha siku 3 tu, nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000. Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
ino dunia.
Najua hunifahamu na mimi sikufahamu. Nimekufahamu kwa kupitia huyu mwanangu. Nimekuja hapa kwa kumwombea msamaha.
Hivi kumbe huyu naye alikuwepo? Yaani mamangu, ni kweli mimi nimefanyiwa kitu kibaya. Lakini huwezi amini mamangu, mimi nimeshaachilia. Yaani nilisamehe tena siku nyingi kabisa. Kwa sababu mimi walivyonifanyia hivyo kitu ambacho niliamua, nilienda kanisani, nilipiga goti kwa Mungu. Niliomba Mungu nikamwachia Mungu wangu. Na nimeshaachilia. Sasa mimi nashangaa mnavyokuja kuniomba msamaha.
Hapana mwanangu. Mwanangu nimemuuliza, kanielekeza kila kitu walichokifanya na amekosea. Kama mimi mama ni mwanamke, wamefanya kosa kubwa sana. Ndio maana nimekuja hapa, nimekuja kuomba msamaha. Nimezunguka hospitalini na kwa waganga wa kienyeji, kila nakozunguka nimeambiwa mwanangu amefanya kosa kubwa sana katika maisha yake. Na nimerudi kumbana mwanangu, nimebana sana, ndio amenielekeza nije hapa kwako. Ndio maana kuja kwangu kote kukuomba msamaha na kuomba msamee mwanangu. Na hata hivyo nimeambiwa kabisa leo usiku hatalala, atakufa kama alivyokufa wenzie.
Mbona sasa haya mazito jamani? Yaani mamangu, kitu ambacho haukijui, mimi ni mtu wa Mungu sana. Uuliza mtu yeyote anayenijua, mimi ni mtu wa kusali na kufunga, kufunga na kusali. Kwa hiyo mambo unayoniambia sijui umezunguka wapi umekuta hivyo, mimi sielewi. Alafu pia mama, hawa ni vijana. Huwezi jua huko kwenye mahangaiko yao, kwenye kutafuta riziki, labda pia kwenye mahusiano, labda wamechukulia na wanawake. Huwezi kujua, pengine labda wana visasi vyao vingine. Lakini kama ni kuhusu mimi mamangu, mbona mimi nimeshaachilia? Yaani tena nimeshasahau kabisa, nimeshamwachia Mungu kila kitu. Yaani wewe tu ndio umefanya kunikumbusha.
Hapana mwanangu, mimi sio chizi na akili zangu timamu. Nimepita nyumba ngapi nikaja kwako. Naomba kama kuna gharama yote mimi nitakulipa, mradi mwanangu apone. Nakuomba mwanangu, msamehe. Wewe ni mwanamke, utakuja kupata mtoto. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Nakuomba mwanangu msamehe. Naomba msamaha. Naomba au nipige magoti.
Ah, mamangu, hebu ngoja kwanza. Mama, hebu simama. Jamani mamangu nini? Mama, mimi siwezi kufanya hivyo mamangu. Pole, mimi labda ninachoweza kukushauri, nenda kwenye maombi, mtangulize Mungu kwenye kila kitu. Kamwombee mwanao. Pole mamangu, pole sana. Jamani, huruma nyie. Pole sana mamangu. Haya mama, mimi kuna kazi nilikuwa nafanya humu ndani, kwa hiyo naomba niwaache. Ila fuata ushauri wangu, nenda kwenye maombi.
Super Royal Sports ambayo ilichezeshwa balozi wetu Abigail Chams siku ya Julai 5.
Kwanza sikuamini na nijisia faraja sana. Nakumbuka nilikuwa ninaona mechi ya Ujerumani. Kwanza nililala bila kula na nililala bila kuoga pia, nikiwaza ni kweli hili jambo ni la kweli.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
www.pmbet.co.tz. Kupitia hapo unaweza ukaweka bashiri zako, huenda wewe ukawa mshindi wa draw ijayo.
Unajua hapo shida iko wapi sweetheart? Unashindwa tu kukubali ukweli kwamba timu yenu mbovu. Yaani nyie mmecheza tu kocha kashatimuliwa. Mara nini? Kashatimuliwa.
Kwa mpira gani basi? Yaani kinachowabeba ni ule uchawi. Ni kwamba tu mna dawa kali, wanga basi. Hamna chochote. Mtu hata ukiangalia hata pitch yenyewe pale hamna ambacho kinafanyika. Ni uchawi tu, hamna lolote.
Yaani kama uchawi na nyie si mroge. Yaani nyie uchawi mnafungwa mara 6 mfululizo. I say mimi ndo ningekuwa wewe nashabikia hiyo timu. Si ningeshajinyonga. Mbaba wa nguvu kabisa unashabikia timu mara 6. Sasa hapo la iko wapi? Eh?
Sasa wewe katika akili tu ya kawaida, ukiangalia saizi jinsi ambavyo umejitengeneza, mnafikiri hiyo Champions League kuna sehemu yoyote ambayo mnaweza mkafika? Kwa game gani basi zilizochezwa? Ukiangalia hata game iliyochezwa juzi hapo ya game ya kwanza kabisa ya CAF. Kwa mpira gani uliokuwa mle ndani? Ile timu ya kupiga nyingi mnaenda kupiga vitatu kwa kuungaunga tu. Ha.
Hamna baby. Yaani sasa hivi mashabiki wa Simba wakisikia tu Pacome wanaishiwa nguvu.
Alafu sikia, mimi utani naye saizi basi tena tufanye vitu vingine.
Sasa si ukweli baby. Pacome mwanaume aliwanyoosha.
Sikia, tufanye vitu vya tustajiane hayo majina basi ya vitu vya ajabu ajabu. Mtata nini sasa? Kwa kitu gani basi? Tuache basi hivyo vitu.
Pacome. Baby, Pacome huyo.
Sitaki kusikia hivyo vitu.
Sasa mbona kama una panic sweetheart?
Unaona sasa unakoenda mazoea yanazidi. Tuachane nayo mambo.
Punguza hasira, utakuja kufa. Sio timu mama ama huko.
Sitaki. Sitaki.
Kwani haya basi baby. Haya nauli. Usikasirike basi. Kwani si nao Pacome wangu.
Oya. Oya, unajua nitabadilika afu ni mbaya, sawa? Tuheshimiane basi. Unajua mimi ni mmeo, sawa? Tuheshimiane. Nimesema sitaki, sitaki. Usinitajie majina yako ya ajabu ajabu sasa hizi hapa.
Basi ya.
Usinitajie majina yako ya ajabu ajabu hapa. Unalinganisha na mtu anaweka mableach. Wewe mwanaume unatiaje mableach kichwani afu unasema una kitu gani hapa? Tuheshimiane.
Shida sio mabichi, shida ni kazi. Kazi, unaionaje?
Sitaki sasa.
Unaisikiaje?
Tuheshimiane, huyo mimi mmeo, tuheshimiane. Sitaki utani na wewe kuanzia sasa hivi. Tusiharibiane.
Basi Mungu nawa.
Hebu acha hiyo. Pokelea hiyo simu wife hapo kidogo. Na maji hapo. Weka loud kabisa. Siwezi kushika na maji. Halo.
Halo, mimi hapa mama yake Mati, nilikuwa nakwambia hivi. Mati alikuwa anajisikia uchungu, nimempeleka hospitali kajifungua kwa operation, lakini kuna gharama hapa zinahitajika kama 300,000 hivi. Sasa na hiyo hela tuma kwenye namba hii, maana simu ya Mati ninayo mimi. Lakini pia hongera babangu, kapatikana mtoto wa kiume. Halo.
Hey.
Mama vipi?
Baba, nimekaa katika hii nyumba takribani miaka 15 nalipa kodi. Leo nilipitisha siku 3 tu nafukuzwa mimi baba.
Yaani miaka 15 unalipa tu kodi. Ah, ungejiunga na Dala ungekuwa na nyumba yako sasa hivi mama. Sikia, Dala ni kampuni itakayokuwezesha kufanya ujengewe nyumba na kukabidhiwa kwa ajili ya kuishi huku ukiwa unalipa kidogo kidogo kwa kila mwisho wa mwezi kwa kima kinachoanzia 100,000.
Na ukimaliza rejesho lako lote, hiyo nyumba inabaki kuwa ya kwako moja kwa moja. Yaani maana yake ni kwamba wakati wenzako wanahangaika kulipa kodi kwa ajili ya kumnufaisha mwenye nyumba, wewe sasa unatumia kodi hiyo hiyo kwa ajili ya kumiliki nyumba yako. Kwa kuwa wewe ni mgeni, anza na kupata application ya Dala kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo zaidi na kuanza kupata hii huduma. Mimi sitaki uteseke kwa ajili ya makazi. Ukiwa na Dala lazima uwe na kwako.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo.